Sikia ile inasema, jaribu kwa mtu sio kama ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu inabidi.
Mm. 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 Mhm.
Adui wa mtu ni wa karibu.
Mm. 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 Mm.
Amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba.
Amenitengeneza huyu baba.
Tukianza hivyo si unaelewa lakini.
Ah, kabisa hapo kabisa naelewa vizuri kabisa kwamba amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha na mambo yako vizuri.
Amenibadilisha pia. Hivi na wazazi wao wanakosea?
Mzazi anakosea, lakini kwenye falsafa ya kidunia mzazi hakosei kwa mtoto.
Na mzazi akienda tofauti mtoto anatakiwa abehave vipi?
Mzazi anapokosea mtoto inabidi umwambie kiustaarabu. Yaani usimwambie baba umekosea, ila muonyeshe alichokifanya ni makosa kwa kiustaarabu. Yaani unaweza kumwambia usiende direct, lakini ukatumia njia ya maongezi ambayo kidogo itakuwa formal. Unamwambia bwana, unajua mzee bwana, kuna moja mbili tatu, hivi na hivi na hivi na hivi. Kuona mwelekezo.
Hivi nikikuuliza Adabu, katika watu maarufu hapa nchini Tanzania ni mtu gani maarufu ambaye anaishi na mzazi wake vizuri?
Mm.
Haijalishi ni wazazi wake wawili ama mama yake ama baba yake. Tunaenda sema kweli huyu is the best.
Mm.
Mpaka na mzazi wake mwenyewe anaishi kwa kujitambua kama mama wa msanii. Hana mambo mengi.
Wako wengi. Wako wengi sana. Wengine pia tupate nafasi ya kuwaona sana kwenye mitandao au kwenye mamedia huko, lakini kwa watu ambao huwa tunaona mara kwa mara wanaishi na watoto wao vizuri. Swali gumu. Naweza katoa mfano watu kwa wazazi wa Harmonize. Naweza nikatolea mfano baba yake na mama yake. Mara nyingi sisi kuwa tukiwaona tunaona katika hali fulani ambayo wanasherehekea maisha ya mtoto wao.
Yes.
Lakini pia baba yake Harmonize kuna muda huwa anatumia kumfanyia visomo mwanaye kwa sababu anaamini ndio mtoto ambaye anaweza ameleta mafanikio kwenye familia, lakini pia anaendelea kuleta mafanikio kwenye familia.
Nice. That's good.
So pengine naweza nikasema Harmonize. Na wako wengi, mama wa Alikiba na Abdukiba.
Mama wa Alikiba na Abdukiba. Yule mama ni mama kwanza, sio mama wa mitandao.
Yeah.
Na hata ikitokea umeona amehojiwa, aisee, ni issue nyeti sana.
Umuoni. Sio mtu wa kuongea sana kwenye mitandao.
Na sio mtu ambaye anapenda kujiposti, yani kwenda na trending, kwenda na fashion.
Yeah.
Ni mama ambaye ametulizana, anajitambua. Unajua watu wengi wanajitambua, lakini sasa kuna wale wazazi ambao wanapenda sana mitandao, si unanielewa? Yani mimi sijasema.
Hapo unamwongea nani hapo?
Yani kila trending anaonekana, ajirekodi, fanya nini, yes, kwenye comment.
Yaani kila jambo kwenye comment nini.
Wapo wazazi design hiyo, sio kwamba wajitambua, wanajitambua, lakini nazungumzia wale wazazi ambao yani sio watu wa kupenda sana mitandao.
Sio waongeaji yani. Sio waongeaji sana watu.
Hivi pia katika hata maisha ya kawaida, tutoa maisha ya kisanii, ni lazima mtoto ukifanikiwa, yani mzazi sasa atumie ile mafanikio yako kama deni, yani kama unamlipa, yani ni lazima kwamba utanisaidia tu.
Yaani kivyovyote haiko hivyo kokote duniani. Sema watu wengi wanaamini hivyo, ila mzazi wajibu wake ni kumsaidia mtoto wake no matter what, mwanae anapitia situation gani kwenye maisha, awe amefaidika kifedha, awe anapitia wakati mgumu, ila mzazi wajibu wako ni kumsaidia mwanao. Yaani iko hivyo. Yaani haijalishi mwanao ana miaka 20, 30, 40, still kama ni mwanao na ni damu yako, basi ni haki yako na ni wajibu wako kumsaidia mtoto wako kivyovyote. Lakini hakuna sehemu ambayo inamwambia huyu huyu mtoto ambaye lazima baba yake amhudumie, mtoto lazima wewe umsaidie baba yako au mama yako. Hiyo inakuwa ni wanahitaji badala ya lazima inakuwa nini?
Inakuwa ni amri.
Sio amri, yani ni kile ambacho yeye anakifanya kwa moyo wake tu, kwa upendo wake na kwa imani, kwa sababu wengine wameumbwa na imani. Mtoto ana imani na familia na baba na mama, kwa hiyo anaamini baba na mama wamenikuza, basi na mimi pia nina wajibu wa kuwasaidia. Lakini sio lazima, sio lazima kumsaidia baba au mama, iko hivyo. Ila kidunia, warudia jinsi ilivyo, imani za watu, iko kwamba mtoto anapofanikiwa basi ni wajibu wake kuwasaidia wazazi wake.
Okay.
Ila ulazima sio lazima yeye kuwasaidia wazazi wake.
Sio lazima kivile.
Unaweza ukawasaidia kwa kiasi Chake, kiasi chake, kwa sababu mtoto anapokuwa maana yake anaenda kuwa na familia yake. Unaenda kuwa labda kama ni mwanaume unaenda kuoa, kama ni mwanamke unaolewa, una watoto. Hao watoto nao wataleta wajukuu. Kwa hiyo tayari unapotoka wewe kwenye kusema kama mtu kwenye maisha unakuwa tofauti na maisha ya wazazi wako, yani umehama kwenye maisha yao, unajitegemea. Maana yake wewe sasa ndio katengeneze future ya watoto wako au vizazi vyako. Kuwasaidia wazazi wako inakuwa ni swala tu la wewe na imani yako.
Yes.
Ila sio ndo wakupigia kelele kwa nini tusaidia? Sio lazima.
Okay.
So mzazi yeye ana wajibu wa kumsaidia mwanae.
Sasa bwana, bila shaka wewe pia unaelewa, bwana Adabu.
Yeah.
Na wewe pia mtazamaji, kuna issue ambayo ilikuwa ikitrend sana kuhusiana na Martha Mwaipaja na familia yake. Yaani hapo nikimaanisha familia yake ni kwamba dada yake ambaye ni Beatrice Mwaipaja pamoja na mama yao mzazi. Kuna kipindi trend sana hiyo issue ukawa ni ugomvi mkubwa kiasi kwamba mpaka akahusishwa Joan ndani yake kwamba huenda pia anachonganisha ama anatengeneza ile matabaka, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Martha mpaka akalalamika kwamba ndio mtu ambaye anatumia sana pesa za Martha, kafunguliwa duka na vitu vingine kama hivyo.
Kubwa sana. Yeah. Yeah.
Si unanielewa?
Vingine vilikuwa vya ndani zaidi.
Vingine vilikuwa vya ndani zaidi kiasi kwamba tukayajua na ambao tulikuwa hatuyajui.
Yaani vya moto. Hatuyajui. Vyote vikafunguliwa.
Kwamba pale
Jamani, watu jamani, hata yule pia, acheni bana.
hata wewe, hata yule. Sasa kipindi hicho pia mama alizungumza mengi, sio nielewa. Na pia Beatrice alizungumza mengi kiasi kwamba mpaka sasa zilivuja sauti ambazo zinaonesha maongezi, conversation kati ya Martha na dada yake wanajibizana.
Yeah.
Sio nielewa. Lakini Martha hakuwahi tena kuja kujibu ile kwamba sasa hadharani, sasa acha na mimi nizungumze. Sio unanielewa? Watu wanazungumza Martha ni mtu ambaye ni mkimya, hapendi kuongea, hata ongea yake, sio unanielewa?
Martha. Hata ongea yake tu.
Kwa hata akisema anajibizana na mtu unamwonea tu huruma. Alafu watu kama sema upigane naye huwezi hata kumpiga. Sio unanielewa?
Kwa jinsi alivyo nampigaje sasa?
Mama akalalamika kwamba Martha hamsaidii nyumba anayokaa, mama anaokota machupa, anasafisha, anayauza, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ni sasa Martha akaja kujibu hizo tuhuma, akazungumza. Kuna kauli ambayo imesambaa sana ya kwamba mama atavuna alichokipanda.
Alichokipanda.
Kauli ambayo watu ikawatatiza, ikawaweka wanajiuliza, hii kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa nini Yeah.
Lakini pia Martha akaendelea kuzungumza kwamba mengi walikuwa wakizungumza mengi, na hapo ukisikia anasema hivyo jua anamlenga Beatrice ambaye dada yake pamoja nani na mama yake mzazi. Lakini mimi nikaamua kunyamaza, mimi sio mtu wa kukurupuka. Sawa, ni mtu ambaye nikifanya kitu nakifanya bila kukurupuka.
Yeah.
Yule ni mama yangu na yeye ana maisha yake na pale ana kwake, sio kwamba nimemtelekeza. Mama yangu mimi akihitaji pesa naweza nikampa, na ni mama ambaye hahitaji pesa ndogo. Yaani eti 50,000 hivi hapana.
Anataka pesa nyingi.
Sasa wewe umpe mtu 800,000, 700,000, analalamika hivyo Martha kwamba na mimi na familia, nina watoto, akiwemo na Joan mwenyewe si ndio mtoto mkubwa.
Mtoto.
Sijui kesho wataangukia wapi. Sio nielewa.
Okay.
Wanalalamika nimetelekeza familia, pale mama ni nyumbani kwake lazima patengeneze yeye na mimi natengeneza maisha yangu. Vitu kama hivyo alivizungumza. Sio kwamba eti yeye amemtelekeza mamake, jinsi ambavyo amejitetea. Kwamba kuna sometimes kuna kwaro za hapa na pale pia, labda huenda mama anazisababisha ama na huyo ndugu anazisababisha.
Ili hiyo wao wasiwe sawa.
Kwamba huwezi mama eti wewe mimi nikupe 50,000 unakataa unataka malaki laki. Kuna wakati huo muda mwingine mimi sina pesa ama pesa zangu pia natengeneza maisha ya wanangu. Sio nielewa.
Alafu sio kila muda mtu ana fedha.
Sasa ndio kitu kama hicho kinachozungumzwa bwana Adabu.
Kwa hiyo
Issue ya mama Martha na mwanae imekuwa moto.
Alafu kwa jinsi issue ninavyoiona, watu wengi wamekuja kumvamia Martha.
Yes, walimvamia Martha.
Wakiamini ya kwamba Martha ana makosa, kwa nini amhudumii mama yake?
Yes.
Lakini kama Martha mwenyewe anathibitisha kwamba mama yake amemsaidia, anampa fedha, haijalishi ni kiasi gani, lakini kwa kumpa tu fedha mama yako, maana yake yeye anajali au anathamini uwepo wa mama yake duniani.
Yes. Ndio.
Sasa mama kusema kwamba yeye anahitaji kiasi kikubwa cha fedha apewe na mwanaye, akiamini mwanaye ana fedha, sasa hapo mama anakosea, kwa sababu msaada unaopewa na mtoto wako usiulinganie, yani usiulinganishe msaada yani na kiwango cha fedha. Eti kwa nini anipa 50,000? Yeye ana uwezo wa kupata 300,000 kwa siku, kwa nini anipe 50,000?
Yeah, na maisha yake.
Ni maisha yake. Huwezi jua kwenye hiyo 300,000 unaipata kwa siku, 200,000 yote anagharamia kwenye ada za shule ya mwanaye, au mwanaye ana biashara ambayo yeye pia anamsaidia, ambayo inaingiza kwenye familia nzima.
Ndio.
Huwezi jua. Kwa hiyo pia naona hii Imechukua image tofauti sana na watu wengi wa media, hasa waandishi wa habari ambao tunaona wanaifuatilia hii issue kwa undani.
Yes.
Wanatengeneza kitu ambacho kinafanya watu watamchukia Martha. Yaani kuna kitu mama, kama unajua zamani kulikuwa kuna watumwa wanatembea alafu kwenye nyororo zao za miguu wanapigwa moto hivi ili waongeze kasi ya kutembea. Sasa ndo kitu ambacho wanamfanyia huyu mama yake na Martha Mwaipaja.
Okay.
Yaani wanamchochea mama vitu aviseme.
Yes.
Yaani azidi kuongea baadhi ya vitu ili mwanae afunguke mengi na kuongea, lakini mpaka sasa mwanae kashasema bwana mimi namsaidia. Lakini wanataka mama aseme hasaidiwi, mama anaokota makopo, mama anafanya kitu fulani.
Yes. Sababu ilionekana video hiyo ambayo alifanya mahojiano kwamba paka analia kwamba hizi chupa sio alisafisha sio kitu gani, kwamba mama wa msanii mkubwa, mtu maarufu, mtumishi wa Mungu, kwamba mama yake anaishi maisha ya chini, kwamba anaokota machupa.
Analia. Umeona sasa?
Kumbe bwana binti kafunguka kwamba anamsaidia.
Anamsaidia. Pengine tu mama tu yeye kaamua kufanya hiyo biashara kwa sababu sisi ni biashara.
Yes.
Kwani kuokota makopo ni kazi ndogo jamani?
Sio kazi ndogo.
Mbona kuna watu wanaishi kupitia hizi kazi? Of course tusiweke matabaka ya kazi.
Yes.
Kwa sababu hichi pia inaweza kuwa ni tatizo baadaye, kwa sababu unakuta kuna mtu anafanya kazi fulani eti huyu mbona mwanae ni star mkubwa afu anafanya kazi hii?
Yes.
Kazi anayoifanya yeye ndio kaipenda au ndio kazi anayoimudu kufanya.
Yeah.
Mwingine hawezi kufanya kazi kubwa. Hawezi kufanya kazi labda ya kushona, anaona bora atembee zake aokote makopo, wakati huo anasalimia ndugu na jamaa na marafiki. Mwingine anatamani kufanya kazi kama hiyo. Sasa huwezi kwenda kumwataka eti kwa nini unafanya kazi afu mwanao ana hela?
Yeah.
Huwezi jua bwana. Yaani watu waache kuweka chokochoko hizi, vitu vinaongezeka.
Na comment zilikuwa nyingi sana kipindi ambacho ndio hiyo story imeanza ku trend baada ya dada yake kutoa ushuhuda kuzungumza. Comment nyingi sana mitandaoni zilikuwa zikimlenga Martha, alitukanwa sana kiasi kwamba akawa anaingia live anazungumza na watu, anawaambia msinitukane, mpaka wanamtukana Joan, anakuja tena live msinitukanie mwanangu. Yaani mambo yalikuwa ni mengi mpaka zinavuja sauti anabishana yeye na Beatrice na mengine ambayo tulikuwa tujui tukayajua. Ila tena sasa hivi tena mambo tena yanabadilika.
Yeah.
Tena anaonekana tena kama vile Martha kwamba ni innocent, kwamba huenda tena mama kweli alikuwa anachochewa labda hata kuzungumza aliyozungumza, baada sasa ya Martha kuja kujibu.
Pepo umechange.
Na imechukua muda toka issue itokee sasa mpaka Martha kwa moja kuijibu. It means kwamba yes, kaona sasa hapana, huu ni wakati wa mimi kujibu hiki kitu, kuwaambia watu, kutengua kauli.
Kuwaambia watu wajue. Bwana wamemwandama sana sana.
Ndio maana mwanzo nikuuliza hivi hivi, ni lazima mzazi aweke deni kwa kwamba alikulea, alikutunza, alikusomesha, lazima umtunze?
Huo ni wajibu wake.
Yaani kwa kiwango kikubwa kwamba ni sasa mama nimekuja kukulipa.
Yaani huo ni wajibu wa mzazi. Huo ni wajibu wa mzazi. Na ndio maana hata mtoto siku hizi, mtoto wa miaka 3, 4, mtoto labda miaka 7 akionekana mtaani hasomi, hafanyi nini, ule mtoto hawezi kukamatwa.
Yes.
Atashikwa, atapelekwa, ataambiwa bwana tupeleke kwa wazazi wako. Wazazi wanaenda kuulizwa kwa nini huyu jamaa haendi shule? Kwa hiyo mzazi ana wajibu wa kumlea mtoto.
Yes.
Lakini huwezi kukuta mzee kakaa barabarani anaomba wakamkamata, wewe kwa nini uko hapa? Hem, tupeleke kwa mwanao. Wewe kwa nini umlei mama yako? Huwezi kukuta hicho kitu, kwa sababu ile mtoto kumsaidia mzazi wake sio wajibu wake, bali ni imani yake tu na moyo wake kuamua bwana, ngoja nimsaidie mzazi wangu.
Yes.
Kwa hiyo tujue kutofautisha kati ya wajibu na moyo tu wa kumsaidia mtu.
Yes.
Imani ya mtu kumsaidia mzazi wake ni kitu kizuri sana. Hatusemi kama ni kibaya, ni kizuri. Yaani kumsaidia mzazi wako ni kitu kizuri kiimani, hata jamii yako itafurahi kuona mtu anamsaidia mzazi wako. Lakini mzazi kuweka kiwango cha mtoto akusaidie kiasi kama, yani kana kwamba anakulipa wewe mshahara, inakuwa hainogi.
Yeah. Lakini pia wakati mwingine mambo ya kifamilia kama haya sidhani na kama inakuwa ni sahihi kuyaleta mitandaoni. Wewe unadhani ilikuwa hata ni sahihi ya mambo kuja kuyaweka mitandaoni? Na ukizingatia ni familia ya aina gani?
No. No. Yaani hapo ndo walipofeli. Haya mambo yameanzia mbali, unajua.
Yameanzia mbali, sio tunavyozungumzia, yameanzia mbali.
Yameanzia mbali, yameanzia mbali kinoma.
Yameanzia mbali.
Kuna muda tulipigwa vitu mpaka sasa,
Ah, we. Siri zilifichuka.
mpaka kuna ambapo tukaambiwa kuna audio sijui ambayo kuna video zitakuja kutoka wakiwa
Ukiwa wale.
tukasema
Tunasikia mpaka mtu aliwahi kupigwa makofi kwenye kikao cha familia na nili hiyo firstborn.
Sasa tukasema haya masuala haya yanaweza akawa mazito.
Yanaweza kuwa mazito.
Labda pengine baada ya Martha kusema haya ya kwake ya moyoni, basi huenda Kidogo vikapunguza yale makali ambayo watu walikuwa wakidhani kwamba Martha anafanya vitu fulani.
Yes.
Pengine anaweza akapungua.
Lakini mimi ningetamani pia kama hili jambo liletwa mitandaoni, vuguvugu lilivyoanza mpaka hivi sasa moshi umefuka na moto unaelekea kulipuka. Natamani kama pia walisolve hii issue mtandaoni pia kujulikana kwamba issue imeshasolviwa.
Yeah.
Yaani waende wakazungumza tu watu watatu, Martha, dada pamoja na mama. Waweke mambo sawa, mikakati, mama unataka nikufanyie nini, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Na mama sasa asiombe vikubwa ambavyo sasa kiasi kwamba hata sasa Martha unajua unaweza ukamwona mtu anavaa anapendeza, anasafiri, ukafikia ana maisha mazuri.
Yeah.
Kumbe huwezi jua hata yeye mwenyewe hizo hata hela za kupendeza na anafadhiliwa na mtu.
Kumbe mwenyewe bado.
Sasa wenyewe wanahisi kwamba baba anavunini, afu kinachoumiza roho zaidi inavyosemekana mbea mimi kwamba yani uwepo wa yule Joan ndio unavuruga akili yani za wanafamilia.
Yani yule
Kwamba inaonekana vile ni ndio anafaidi zile pesa.
yani pesa zina overdose.
Yani kwamba ni kama yeye ndio coordinator, controller.
Anazi. Yani pesa kwa ikitoka huku inapita kwake, alafu yeye ndo anaamua. Bwana, hii fedha iende kwa bi mkubwa mkota makopo.
Au mama unampa laki ya nini? Mpe tu 50,000.
Mpe 50. Ampe mtumie, kimtumie makato 3,000 sijui 2,000 makato anapata 10,000.
Tumie. Sima mkubwa yupo. Kitu kama hicho. Tunatamani sana hii swala liishe bwana.
Lishe bana.
Halipendezi afu ya familia watumishi wote ni watumishi. Unajua mama kadhaa watumishi.
Tumishi.
Kwa hivyo haipendezi bwana. Natamani pia wawe sawa.
Watumishi mwingine kuna muda anacheza mapiano. Lakini si ule
Nani anacheza kama piano? Yule Beatrice. Nani Martha? Ah, yule.
Yeah.
Ah, mtoto.
Kadogo. Kuna muda kanacheza mapiano pale hamna.
Naona kuna utumishi pale. Hamna kitu.
Yule kumtaka Mondi na Alikiba.
Hakuna utumishi.
Hamna utumishi hapo bwana. Utumishi aina hiyo hakuna.
Mimi nilijua atatamani kuwa na watumishi wenzie. Kwani hajawaona jamani watumishi wenzie?
Mbona wako wengi? Mimi nashangaa.
Kuna kina nani pale, Olodumare pale. Eh? Ah, yule tayari yule.
Wale tayari.
Basi kuna nanili nani yule?
Alafu unajua watumishi wengi wa kiume wengi tayari.
Tayari ndio ubaya sasa. Ndio maana ameona.
Sasa sio lazima upate wale wanaoimba. Mbona wapo watumishi ambao wao
Sasa unajua wale wanaoimba kidogo wana muonekano.
au afanye gongongo.
Wewe unafikiri anaweza kaenda kwa mpiga gitaa kanisani tu?
Aende kwa nani?
Ambaye.
Kwa chief. Kwa God Love we.
Lakini si anapenda maisha mazuri.
God Love si ana hela.
Sio type yake yule.
Chief God Love. Si nyie si mnapenda wanaume warefu au si nyie wanawake wa siku hizi?
Sio ni Samia yule.
Oh, mimi napenda mwanaume mrefu mweusi.
Utamlinganisha yule na Alikiba? Sawa, tunajua pesa ipo. Hapa vipi?
Masimba na Masimba Dangote.
Sawa, pesa unayo hapa vipi?
Usoni facial expression ile bado iko sawa, iko sawa yani, iko sawa.
Vipi? Ile kwanza ile pale haiko sawa. Hata black ile sielewi.
Kwa hiyo wewe unaona labda nani hapa pengine? Sema yule namuona kuna kitu anakitafuta kwa nguvu.
Yule yes.
Kwa nguvu anakitafuta.
Anapambana sana.
Anakitafuta kwa nguvu sana. Anachokitafuta atakipata.
Atakipata.
Atakipata. Sami, tuna sign out, lakini nikuulize kitu kimoja.
Adabu. Tuna sign out lakini
Nikuulize kimoja hichi inabidi unijibu. Hivi kati ya mamba na kiboko nani kiboko? Kati ya mamba na kiboko nani kiboko?
Wewe unahisi ni nani? Kiboko ni kiboko tu. Nani kama kiboko?